Nyimbo ninazofundishwa pale kijijini wakati wa likizo, ndo nikienda na mimi naonekana ni mwalimu wa kwaya kwa kukariri. Nashukuru na Mungu alinijalia kichwa, nilikuwa na kariri kujitahidi angalau sauti nne, japo huenda hazikuwa safi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninafanya hivyo, tukaendelea hivyo na wenzangu vijana wakaitokeza. Kwaya ikawa kubwa wakati tunamaliza form 4. Baada ya form 4 nikawa nimeenda high school, na ilikuwa zamani inaitwa Santa Mary Secondary School pale Tabora. Baadaye jina likawa Milambo High School. Kwa hiyo nikajiunga pale, nikawa naimba parokia moja inaitwa Makokola, ambako pale nilishiriki kwenye kwaya ilikuwepo tayari, ambapo walipita hata Mwalimu Mgando alikuwa kipindi fulani anafundisha, John Mgando alikuwa anafundisha pale Milambo Sekondari kipindi fulani, lakini nilikuta ameshaondoka. Kwa hiyo waliweka mizizi ya kwaya. Hata marehemu Felician Nyundo, mtunzi maarufu, naye alipita kwaya hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo na mimi nikaikuta hiyo, tukawa tunaimba pale. Nikamkuta kwa master alikuwepo mwalimu aliyepita seminary, angalau yeye alikuwa anaweza akasoma nota.
Ah, okay.
Kwa hiyo angalau ikanisaidia, tukawa na mwalimu wa kuendeleza na mimi nashiriki kuimba. Bahati nzuri aliona kipaji changu, alivyokaribia kumaliza form 6 akaniambia mimi niendelee kuwa mwalimu wa ile kwaya ya pale Milambo, parokia Mtakatifu Maria. Na kwaya ilikuwa inaitwa kwaya Mtakatifu Maria hapo Tabora Makokola.
Ah, okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuacha pale kama ndo mwalimu kiongozi wa ile kwaya, nikagundua, nikafundisha nyimbo zote zilizo kichwani sasa zikaisha. Na siri moja ya kwaya ni kwamba bila kitu kipya cha kujifunza, kwaya inaweza ikafa.
Eh. Ah, kweli.
Kwa hiyo nilichokifanya, ilibidi nianze kutafuta elimu ya muziki sasa.
Mm.
Na mimi wakati huo ndio nilishaanza kujisikia kutunga.
Mm.
Nilivyokuwa nafanya, at least nilikuwa na idea ya kusoma hizo solfa notation, do re mi fa sol la si do si la, so mi mi fa fa re, so mi mi fa fa re, mi mi do do re re si si do.
Eh.
Kwa hiyo hizo zikaanza anza kidogo, naanza kuzipata pata kwa utundu wa kutafuta kwenye vitabu kusoma, nikanunua baadhi ya vitabu, nikaanza kuwa na kamwanga ka muziki. Hapo unaongelea mwaka 78, nilivyoingia form 5 pale mpaka mwaka 1981. Kwa hiyo huyu mwalimu anaitwa Zaudinius Chocha, ni sasa hivi ni jaji, ni retired jaji, na alikuwa ndo kwa master wakati ule. Alivyoondoka akaniachia ualimu mkuu wa kwaya. Kwa hiyo ndo nikaanza kuhangaika kama nilivyosema kutafuta elimu ya muziki. Nikatafuta vitabu nilivyoweza, kama haitoshi, lakini siwezi kusoma wimbo nikafundisha. Nikawatafuta wataalamu wanaojua muziki. Hata kama nimenunua vitabu vya kujisomea, lazima nitafute mtaalamu wa kunielekeza.
Kupa mwanga.